Naona kunjinamia na ninapita kule duka kumfunga, tuseme kushafilisika.
Ndugu yangu, ukisikia mwaka wa mimi kufa njaa ndio mwaka huu, kwa sababu nimeagizisha mizigo yangu kutoka China. Leo ni mwezi wa pili, kila siku naambiwa meli iko baharini. Ajabu hapa haifiki.
Haya, kunsafirishia kampuni gani?
Kampuni ndio hizo ambazo kila siku tunasafirishia.
Hiyo ni kusudi, na watu wasema kusudi haiambiwi pole.
Usiniambie hivyo.
Kama sekwambia hutawerevuka. Sasa hivi watu wote wasafirisha mizigo yao kutoka China kuja Zanzibar na Tanzania kwa ujumla kwa kutumia kampuni ya Mwene Express Air Cargo. Tena hawatumii bahari, watumia anga. Vijana wasema mwewe. Siku nne tu mzigo wafika.
Mwene tunapatikana Kiembe Samaki mkabala na Azam Ice Cream. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0777 0730 29 au 0623 96 20 27. Mwene Express Air Cargo. We will happy to work with you.
Funga ni amali njema na sio kushindana njaa, ni amri ya Karima, ni nguzo ya Islamia. Jifunze amali njema, wako moyo uwe na qia, uwe tohara kijana, kwa nguo na amali pia. Si unachokiona cha kusumbua, roho ya funga wacha tamaa, baya makilonona cha kuzuzua.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Vipi mama yumo ndani?
Mara yumo ndani.
Assalamu alaikum mama.
Wa alaikum salam baba, habari ya saizi?
Safi, shikamoo.
Marhaba babangu, ujambo?
Ah, nashukuru Mungu. Nahisi unakumbuka mama. Nilikwambia nikifanikiwa jambo langu nitakuletea zawadi ya jogoo. Naomba jogoo yenyewe ndo huyu mpokee.
Asante baba, asante baba. Nakushukuru sana babangu kuniletea kitoweo. Nilikuwa nawaza sina kitoweo cha mrisho. Nashukuru umeniletea kitoweo cha mrisho baba. Asante babangu. Haya, vipi baba, hutaki dawa nyingine?
Ah, mama tulia. Ile dawa bado iko na nguvu yake. Ila kabla ya sikukuu nitarudi tena unipe dawa nyingine mama.
Haya, asante babangu, karibu sana baba.
Haya, asante kwa heri.
Baba hapa kwako bwana. Karibu sana bwana. Sawa babangu?
Haya, asante.
Haya, inshallah, asante baba. Alhamdulillah, Mungu amnyimi mja wake. Baba, si nilikwambia mie? Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tulikuwa hatuna kitoweo. Shapata kitoweo cha mrisho babangu. Kachinje. Kachinje.
Wewe mtoto, ehe. Hebu subiri kidogo. Habari hiyo kwanza.
Safi, kwema.
Kwema unzima?
Mzima, shikamoo.
Shikamo. Haya, shikamo hapa si mahali pe. Wajua dadangu, siku zote ukukutala kumva hikyo kinyangari kakyo nashindwa nkujiuliza. Hebu nkuulize kwanza, ungeni hapa kijijini au mwenyeji?
Mi sio mgeni, ni mwenyeji.
Mwenyeji? Afadhali. Maana nina maswali shungu nzima najiuliza siku zote nashindwa kuyapatia majibu, lakini leo majibu yake afadhali. Wajua mwezi wa Ramadhani ushakaribia na vijana twasema kama kuna kuvunja jungu.
Na pote hapa shapiga duru pote, sijamuona mtu wa kufanyia hichi kijambo cha kuvunja jungu zaidi ya weye. Toto nzuri. Mbona jiji ya hii tukishirikiana pamoja?
Samahani kwanza, naomba nikuulize, maana kuvunja jungu ni?
Wataka jifanya mtoto kitumbo nawe kwamba hujui jambo? Tafsiri ya neno kuvunja jungu kuchukuana nyewe ili faraha, mukenda mukala, mukanywa, halafu mukalivunja. Fanya mambo yawe mambo.
We kaka we, una akili lakini mzima sa?
Timamu. Swada kita.
Yaani nilipotoka kule nikakuona hapa, nilijua mtu na akili zako timamu, kumbe dishi limeyumba eh? Yaani wewe na utu uzima wako ukavunja jungu na mie.
Ndugu yangu, miaka nambari tu. Na mimi ninafubaa kwa hali ya maisha. Mimi mbona ni mtoto ndigi tu, ni handsome. Fanya mambo yawe mambo.
Nisikilize wewe, ushike adabu yako. Mi sina shobo na wauza dagaa.
Aliyekwambia kama meno za dagaa ni yani? Ani aliyekwambia kama meno za dagaa?
Kwamba sikujui ya? Wewe si muuza dagaa maarufu mtaani kote anakujua hapa, au sio wewe?
Yawezekana wanijua, lakini pengine wanifananisha. Kwa sababu binadamu tu waili waili, pengine kukutana na mwingine kunifahamu, kunifananisha naye. Mie siye.
Sasa nisikilize, ushike adabu yako na utaponiona popote usinisimamishe.
Haya, subiri subiri subiri. Maana mchuzi wa mbwa hunywewa ukiwa moto. Nikikusalimia nitachelewa. Haya. Alikuwa akikwambia nini yule?
Sikiliza dada yangu, ukiyapata yasiyokuhusu utayapata yasiyokurizi. Hata nikikwambia atakusaidia na nini?
Hakinisaidii kitu, lakini mie ni mtu mzima ninakuzidi umri. Wajua hilo kwanza? Naweza nikakupa japo ushauri, nitaka usinifiche. Unaambia mwanzo mwisho kankwambia nini yule?
Wewe utanishauri nini wewe? Ushauri watanipa wazee wangu. Wewe si mnafiki tu, unataka ukapate la kunitangaza mtaani.
Wajua mimi yule najua uzuri. Najua mwanzo na mwisho, utando na ukoko. Ukiniambia kankwambia kitu gani, kankueleza kitu gani pale, najua kankwambia maneno ya utovu wa adabu. Tajua nikusaidie nini. Halafu jambo jingine, ukija ukimuona njiani kama kampita kulia, mama kata kushoto. Kushanisikia? Yule ni mshenzi yule, na kwa watoto wazuri yule, na kupata hadhari. He, na usichokijua sasa, yule ana mke.
Haya, asante kwa taarifa.
Toka ushauri. Henaambia vo. Umbembeleza kote huko. Angeniambia hata kiduchu kanangua kitu gani? Ha!
Hebu litizame vile. Takukatanya mahali viji. Kazi hiyo we ni ufisadi tu na kugombanisha watu wewe. Eh? Handu wafanya nini hivyo?
Nakata nyama.
Wakata nyama. Hanya makatwa hivyo. We huna tamoja uwezajo wewe.
Zio we ni ufisadi na umbea tu basi.
Mimi baba mambo mengine sasa siyajui. Ah, mimi ni mtoto wa kinjini njini. Bora hata ungekwenda ipikisha.
Tizama. Wanawani wewe. Wewe mtoto wa kinjini njini. Wewe mtoto wa kinjinga njinga. Ha? Halafu anaambia hii nyama nikaipikise. Hayo wewe kumvyali wewe ufanye kazi gani huko? Eh? Hebu mpisha hapa mtake niharibie nyama yangu bure hapa.
Usije utia mwiko mpaka ufuate maelekezo yangu. Mie ndiye niliyekuja na mchele nikakupangia masharti ya kupika, na kwenye kupakua ni hivyo hivyo. Sasa basi, ukitaka upakua huu watakiwa upakue sahani hizi mbili, moja tutakula saa hizi na moja tutakula daku. Nataka nile wali leo, sijalapo kama nitakavyokula leo. Nataka nile mpaka nililie na waliokufa. Ukisikia mama haikatai maiti ndio leo upakue. Nataka nile mpaka nchagawe ngaregare.
Bwana mkubwa, usimalize maneno. Basi useme angalau hata Mwenyezi Mungu akikujalia. Inkuwa wewe wasema tu nitakanile nitakanile, au hujui kama kuna Mungu?
We sasa wataka nikufurisha huko endako kunkusudia nikufurishe. Ninachokwambia, huu mazali ushapikwa, iwavyo visiwe, nataka ula na sitaki ubaki.
Ela kumbuka nkamia maji hayanywi.
Labda siwe na kiu hayanwi. Mpakulia wali wangu ni uje.
Nkamia maji hayanywi.
Labda siwe na kiu.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah Abdul Qadir Ashkillah La ilaha illa La ilaha illallah Muhammad Rasulullah Abdul Qadir Ashkillah La ilaha illallah. Madina takwenda kwa mtume ina jina ina watenda wema jaza yao ujazi wa mema. Watenda wema jaza yao ya.
Babi, ishaiva hiyo?
Ishaiva kushanipisia nyama yangu amba ishaiva. Ha? Wewe hunisamini mie, hata mali yangu mwanangu huisamini. Naleta nyama hapa ili tupike mrisho. Mwanangu waipisa nyama wewe? Eh? Una tabia gani wewe? Najua sasa wewe kushakuwa mbabe. Una nguvu sasa utaisoni na nyanyua mikono. Kushanishinda na watu washakushinda.
Ba, bahati mbaya leo ninakusudia nipike uzuri hapa tule tushibe.
Bahati mbaya, umuongo kumfanya kusudi. Tena kumfanya kusudi hasa ili kuifanya hii pesa yangu mie haina thamani kwako. Lakini kama waniona menyehu na mapindi yangu, metauka hapa, tawaachia nyumba we na kakeo hapa, metakwenda kuna konke wangu. Mrisho wote huu kunikosesha kula mrisho leo. Je, mwanangu Ramadhani, hutakuja nilisha futari ya maji?
Ba, ndo aondoka hivyo?
Nauka he. Msike kwa sababu gani?
Nauli unayo?
Nauli nayo. Takupiga kiganja weye, nkupopotwe meno ya usoni. Pumbavu we. Mimi na pesa za kukulisha, sio na pesa za nauli. Korobwe we. We wataka nikupige na mie sitakupiga, kuja kukupiga nkambwa ninakeuka haki za binadamu. Au wataka ukanifunge?
Swala zote hukupita,
Roho ya funga,
unajitia pirika,